Tumeachana kabisa na malimwengu, na hivyo wakati bado tunaishi hapa ulimwenguni tunapaswa kuenenda kama wageni na wahaji. Tarehe 16 Septemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya watakatifu Korneli Papa na Mtakatifu Sipriano askofu wafiadini. Mwaka mmoja baada ya Papa Fabiano kufa shahidi wakati wa madhulumu ya Kaisari Decius wa Roma, maaskofu 16 walikusanyika na kumchagua Korneli kuwa papa. Huo ulikuwa mwaka 251. Alitawala kwa miaka miwili na alikumbana na changamoto nyingi. Alimtenga na kanisa Novasiano aliyempinga Papa Korneli katika suala la msamaha wa dhambi. Mafundisho ya Novasiano ambayo yalisababisha mabishano kuhusu kuwapokea tena wale Wakristo ambao wakati wa udhalimu wa Kaisari Desio walitishwa hata wakakana imani yao na kuasi dini. Papa Korneli alifundisha kuwa dhambi yoyote yaweza kusamehewa ikiwa mdhambi anatubu kweli, na hivyo mkosefu hata baada ya kuasi dini aweze kurudi tena katika jumuiya ya kanisa. Lakini Novasiano alikataa na Wakristo wengi wa Afrika ya Kaskazini walimuunga mkono. Wakristo hao walijiunga na Novasiano na kumchagua kuwa askofu wao. Malumbano haya yaliendelea kwa muda mrefu kwa sababu Askofu Novasiano aliwasambaza maaskofu wake mahali pengi na hivyo alijifanya kuwa kama papa wa wafuasi wake. Papa Korneli akisaidiwa na Askofu Sipriano wa Karthago alifaulu kuyaimarisha madaraka yake. Hata hivyo, muda si mrefu, mwaka 253, Papa Korneli alifukuzwa mji wa Roma na Kaisari Galio na kwenda uhamishoni mahali alipokaa hadi kifo chake. Baada ya kifo chake, mwili wake uliletwa Roma na kuzikwa katika kaburi la Papa Kalisto. Sipriano alizaliwa Karthago, Tunisia, katika Afrika ya Kaskazini mwaka 190. Alikuwa tajiri na mwenye kipaji cha uongozi. Baba yake alikuwa mmojawapo wa wazee katika baraza la mji, mkufunzi wa usemaji, na aliheshimiwa sana na watu. Basi alimtaka mwanaye asome maarifa yote yaliyofundishwa kwenye shule za wakati ule. Lakini Sipriano hakuwa na mawazo hayo. Ingawa alikuwa bado mpagani, aliona kuwa makuu ya dunia ni kama upuuzi mtupu. Alipokuwa mtu wa makamo mwenye umri wa miaka 50, alikutana na Padri Kaiseliani ambaye alimshauri awe Mkristo. Aliuza mali zake zote, akawagawia maskini na akaanza kupata mafundisho ya dini kutoka kwa yule padre na akaomba kubatizwa. Mnamo mwaka 249, yaani mwaka mmoja tu baada ya kubatizwa, alichaguliwa kuwa askofu wa Karthago. Akapewa upadre na kisha uaskofu. Sifa yake ilienea kila mahali, lakini wafuasi wa Novasiano walimchukia sana na walitishia kumkamata na kumtupa aliwe na simba. Sipriano alijificha na alitumia wakati huo kuandika barua nyingi kuwashauri na kuwatia moyo Wakristo wake. Madhulumu yalipopungua, alirudi tena Karthago. Aliwapokea tena wale Wakristo waliokana imani wakati wa madhulumu ya Kaisari Decius baada ya kufanya toba ya kina. Mnamo mwaka 252, wakati wa mlipuko wa ugonjwa wa tauni, Askofu Sipriano alijitoa katika kuwahudumia wagonjwa. Hata hivyo, pamoja na bidii zake, wapagani waliwasingizia Wakristo kuwa sababu ya ugonjwa huo mbaya, Ni kwa vile Wakristo walikosa heshima kwa Mungu na hasa kwa kiongozi wao mkuu. Lakini Wakristo walimpenda sana Sipriano kwa sababu ya wema wake na pia kwa utaratibu wake wa kutokuamua shauri lolote kabla ya kushirikishana na mapadri wa jimbo lake, na hata walei kukubali kwanza. Mwaka 257 Wakristo walianza kudhulumiwa tena chini ya Kaisari Valerian. Askofu Sipriano alikamatwa akapelekwa mbele ya liwali. Askofu alipokataa kata kata kuitolea sadaka miungu ya sanamu, akahukumiwa kuuawa na kukatwa kichwa. Sipriano aliuawa tarehe 14 mwezi Septemba mwaka 258. Jugo Media, maisha ya watakatifu.